Taifa takatifu, ukuhani wa kifalme tu, milki yake Mungu ni uzao mteule. Mabegani ametuchora kwa mikono yake, katuchagua tunazo nguvu tena kutangaza jina lake. Simama naye Mungu kunena neno lake, kuhubiri wema wake, yeye ni Mungu mkuu. Tunasimama naye Mungu kunena neno lake, kuhubiri wema wake, yeye ni Mungu mkuu. Tunayaweza yote nasi anatuongoza katika safari yetu daima. Rafiki kiongozi mkononi mwetu, na tutashinda, na tutashinda katika Bwana. Tunayaweza yote nasi anatuongoza katika safari yetu daima. Rafiki kiongozi mkononi mwetu, na tutashinda, na tutashinda katika Bwana. Tunasimama naye Mungu kunena neno lake, kuhubiri wema wake, yeye ni Mungu mkuu. Tunasimama naye Mungu kunena neno lake, kuhubiri wema wake, yeye ni Mungu mkuu. Yeye ni Mungu mkuu. Yeye ni Mungu mkuu. Yeye ni Mungu mkuu. Yeye ni Mungu mkuu.
Bwana Yesu asifiwe. Mpongeze jirani yako tafadhali. Afu ukipongezwa hata tabasamu kidogo. Wewe una shida gani? Afu sabato ya leo tena. Haleluya. Uvumilivu wenu. Na sasa niwaalike kwa hubiri fupi la masaa matatu.
Maana baadhi yenu sikuwapata ati leo nimewapata. Karibuni sana. Mheshimiwa Mary Masanja, asante sana kuchagua kuabudu pamoja nasi. Ni rafiki na binti aliyelelewa na kanisa la Pasiansi. Maana alituambia kwenye hotuba yake mahali fulani. Asante kuchagua kuja kuabudu pamoja nasi. Nasi tunakuombea wewe na wenzio, Bwana wajalie baraka tele. Nimetiwa moyo sana kuambiwa ya kwamba tena kuna rafiki yetu Bwana Waziri Barnabas, mkurugenzi wa The Light Bearers, yuko pamoja nasi hapa. Punga mkono rafiki yangu. Asante sana. The Light Bearers si tu kwamba wa marafiki wa SNC wa maneno, ni wa kweli. Walisafiri toka Dar es Salaam kuja kwa je, tumenyenyekezwa sana. Asante sana waziri kuabudu pamoja nasi, na jina la Bwana litukuzwe sana. Si kwa kusema hayo tumebeza sadaka tunazozipokea kutoka makanisani. Ndugu zangu, umoja ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki tulichokifanya hapa Pasiansi ndicho kinachofanyika ikiwezekana. Zoezi hili liishe kwa wakati mfupi. Jina la Bwana litukuzwe kwa ajili ya hiyo. Karibuni kwa ibada, nasi tunaendelea na zoefu mbalimbali za watu kadhaa ambao wameweka alama katika maandiko matakatifu yanayotusaidia sisi kutambua wakati tulionao. Tuinamishe nyuso zetu tunapoomba. Baba yetu mwema, saa imefika neno lako litamkwe kwa watoto wako, na Roho wako Mtakatifu yuko tayari kuelekeza. Malaika zako wale wa kambi uliowatuma wapo tayari kushika nyuso zetu tusipoteze hata pointi kwa ajili ya uzima wa milele. Tubarikie sasa, tuongoze na tufanikishe. Saidie nami pia napochukua wakati huu mfupi lakini wenye maana sana kusema chenye maana kwa ajili ya wokovu wetu kwa ujumla. Katika jina lake Yesu tumeomba, amina. Profesa mmoja wa mahubiri alipokuwa anafundisha wanafunzi alikaza yafuatayo katika kuhubiri. Moja ya alichokiagiza akasema, wanafunzi wangu, unapofika mbele ya wachamungu wa Bwana wanaokwenda kumwabudu Mungu na waliochagua kumwabudu Mungu katika roho na kweli, hakikisha unahubiri ulichokiandaa, na ya kwamba usiwe na makaratasi mengi unapohubiri mpaka upepo ukipuliza Pathfinder wanaanza kukimbiza mengine kulia, mengine kushoto. Hakikisha unaandaa ndio makaratasi mengi, lakini weka hubiri lako wapi? Kichwani. Kikwetu tunaitwa kumutwe. Kikwenu unaitwaje? Tafuta kikwenu, mbona kikwetu? Mwanafunzi mmoja mwenye umbile jembamba na dogo akanyosha mkono akamuuliza profesa, sasa ikiwa nimefanya maandalizi hayo na nimesimama mbele afu hubiri nikasahau? Profesa akamwambia, oh, hilo mbona jambo rahisi sana. Unachotakiwa kufanya ukishamaliza hubiri lako, hakikisha kuna maneno matatu unayatunza ili unaposahau ukiyakumbuka maneno hayo basi hubiri linakuja. Sema haya. Kijana akaondoka akaenda mazoezi, na alipofika kwenye kanisa moja, naweza nikalitaja bila aibu, limejaa, na hilo sio jingine la Pasiansi. Aliposimama tu na hubiri lake liko kichwani, alipowasalimia watakatifu, Bwana Yesu asifiwe, Watu wa pasiansi ni waepesi, wachangamfu, wakaitikia amina kubwa. Kwa hiyo ikamchanganya. Na hubiri lake lilikuwa na maneno matatu ya mwishoni. Tena ngoja niangalie kama naweza nikaliona kirahisi hapa. Tazama naja upesi. Tazama naja upesi. Tazama naja upesi. Akasema hiyo nimeweka kichwani, baada ya hapo hubiri linakuja. Kwa hiyo washiriki walipoitikia amina kubwa, akaona amesahau, akaanza kutaja kwa sauti, tazama naja upesi. Washiriki wakasema hutujui wewe, wakaitikia amina kubwa zaidi, ikamchanganya na hubiri haliji. Na sasa akajisahau, akaongeza sauti kidogo, tazama naja upesi. Watakatifu wakasema hutujui wewe. Wakaitikia amina, paa nusu liinuke. Mhubiri akachanganyikiwa zaidi, akarudia mara ya ngapi? Ya tatu. Hubiri haliji. Akainamisha kichwa chake kwenye mimbari amuulize Bwana. Kumbe hakujua mimbari hii ile ilikuwa kama ya pasiansi. Si unaiona? Unaiona? Inafanyaje? Inatembea. Alipokuwa katikati ya kuomba hakujua ya kwamba tayari mimbari imeshaanza kutembea. Ile kushituka tayari mimbari imeshaanza kubingirika kwenye sakafu chini pale. Bahati mbaya, kumbe hamsikilizi bwana. Mmeketi wapi? Asante. Bahati mbaya kulikuwa na bibi mmoja hutamani sana kuwa karibu na mhubiri. Ameketi hapo chini akiwa na kibaiskeli chake cha kusukumwa kwa mkono na kusukumwa namna hii, ameketi hapo ili amsikilize kwa makini. Sasa mimbari iko juu ya yule bibi na mhubiri yuko juu zaidi. Kijana akachanganyikiwa zaidi, akaambia bibi, I'm so sorry. Bibi akamwambia, mwanangu, usihofu, mwenye shida sio wewe, mwenye shida ni mimi, maana ulinionya mara tatu kwamba tazama naja upesi. Laiti ningelisikiliza onyo la kwanza la kwamba tazama naja, ningaliondoka. Kijana wangu, usihofu, ni mimi mwenye tatizo. Pastor, kwa nini unaleta stori hiyo mfu? Hapana, stori hiyo sio mfu. Maana uzoefu wa Nuhu unatuleta kwa onyo la mwisho. Onyo na onyo la mwisho kwa ulimwengu. Yawezekana tusiwe na kambi kama hili tena. Onyo hili litufanye tuchukue hatua mapema kabla mlango wa rehema haujafungwa. Uzoefu wa Nuhu. Waebrania sura ya 11 na aya 7 anasema, sitakusubiri sana, wewe unaenda yaliyomo, maana muda wangu sio rahisi, sio rafiki. Waebrania sura ya 11 aya 7 anasema, kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu kwa habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya mhubiri aliyehubiri siku nyingi, miaka 120 akihubiri Huku akijenga safina, akihubiri huku akijenga safina. Alihubiri kwa mdomo, akahubiri kwa vitendo. Kila nyundo ilipokuwa ikigonga safina ilikuwa inautangazia ulimwengu ya kwamba Mungu anakwenda kuangamiza ulimwengu kwa maji. Biblia inasema, ukisoma pamoja nami kwa wakati wako, ukichagua Mwanzo sura ya 6, Mungu anasema dunia na watu wakao ndani yake wameendelea kufanya maovu mbele ya macho yake, na kwa namna hiyo atashindanaje? Ataendelea kupambanaje na waovu? Lazima akatishe maisha ya watu wanaokaa katika ulimwengu huu. Atafanyaje? Akamwambia Nuhu, tafadhali jenga safina. Watu watakaosikia maonyo, watu watakaosikia sauti yako ya maonyo wataingia ndani wapate kupona. Mungu akatoa maelekezo, na injinia architecture mkubwa wa safina alikuwa ni Mungu mwenyewe. Inasemekana safina ilikuwa ndefu mita 150, kiwanja cha mpira na nusu, upana wake zaidi ya mita 33, na kwenda juu kwake imetajwa ghorofa 3. Na humo ndani maeneo yakawekwa vizuri ili kila mwanadamu atakayesikia maonyo aweze kuingia katika safina ile. Na nyakati ambazo Mungu anampa maonyo Nuhu kujenga safina, ilikuwa tu kizazi cha 6 kwenda cha 7. Yaani bado dunia ilikuwa virgin, ilikuwa bado mpya mpya, inafanana na bustani ya Eden. Ilikuwa haijachoka sana, maana hakukuwepo na milima, hakukuwepo na miamba kama tulionayo hapa Mwanza Rock City. Hapana, kulikuwepo na vimiinuko wanaita hills not mountains. Vimiinuko tu, anasema hivyo vilijaa maua, halafu miti yake ya matunda ilikuwa yenye afya, maana kichana cha zabibu wanaume wawili wasingeweza kubeba huku na kule. Madini, minerals, madini yalikuwa ukijikwaa tu kama kokoto, tayari kuna dhahabu, tayari kuna lulu, tayari kuna alimasi. Madini yako juu juu tu. Nyakati hizo kila kitu kiko bwelele. Ndipo mtaalamu mmoja anasema, mambo yanapokuwa sawa, mambo yanapokuwa mazuri, watu wanaondoa macho kutoka kwa Mungu muumbaji wa vitu, wanaanza kuburudika na macho yao kubakia kwa vitu. Ndipo wanadamu wa nyakati hizo wakaanza kukusanya madini, minerals mbalimbali, na wakaanza kutengeneza sanamu na kuanza kuziabudu, maana waliacha kumwangalia Mungu, wakaanza kuangalia vitu ambavyo Mungu ameviumba. Na hilo ni onyo kwa wacha Mungu wa Bwana. Ikiwa Mungu amekubarikia, usiangalie vitu, endelea kumwangalia Bwana mtoaji wa vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka kila wakati mbaraka ambao Mungu amekupatia uwe matokeo ya wewe kuunganishwa na yeye, sio mbaraka ule kuwa kukufanya wewe utenganishwe na Mungu. Wakati wa Nuhu, Mungu aliwaangalia wanadamu penda. Kumbe katikati ya hukumu kuna upendo wa Mungu, kumbe kwenye hukumu kuna neema yake. Nuhu akaanza kutangaza, njoni tujenge safina. Kulikuwepo na wajukuu wa mzee Seti, vitukuu vya mzee Seti, maana Seti alikuwepo kwenye kizazi cha pili au cha tatu. Wale wajukuu waliambiwa kuna siku mtasikia tangazo likitolewa juu ya Mungu kuangamiza ulimwengu. Tafadhalini sana zingatieni, tatizo hilo ni la kweli. Vijana hawa inaonekana walipomsikia Nuhu akihubiri wakasema kweli, babu nani alisema kwa babu kwamba akitokea mtu kutangaza hivi anasema kweli. Wakaungana na Nuhu kwa ujenzi wa safina. Cha kusikitisha, Hawakuingia. Nimesemaje? Sina watu. Sina watu. Sina watu. Yaani walijihusisha kwenye ujenzi wa safina, walisomba magogo, wakayachonga, wakaelekezwa namna Nuhu anavyotaka. Walijenga ndio, walisaidia kujenga sawa, lakini hawakuingia. Mwangalie jirani yako, anasikitika au anatabasamu? Mwambie kama unatabasamu na wasiwasi na wewe. Inawezekanaje jambo la kusikitisha kama hilo wewe ukatabasamu? Yaani umehusika kwenye ujenzi wa makanisa ya South Nyanza Conference, umehusika, watu wengi wameingia, watu wengi wameokolewa, wewe ukawa wa kupotea. Hiyo ni habari njema, habari mbaya? Kadri unavyojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kadri unavyounga mkono wa kiroho, usije ukafungiwa nje. Sadaka yako iambatane basi na mahali utakapokuwepo, ili neno likatimie ya kwamba mahali hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake utakapokuwepo. Hazina yako iwe mbinguni wako utakapokuwepo. Nuhu hakuacha. Alipomaliza, nilisikitishwa sana na hili nilipokuwa nikiliangalia. Sister Ellen G. White naye ana comment chache ndakusomea, anapomaliza uone naye anavyoweka jambo hili kwa uzito. Anasema Nuhu alipomaliza ujenzi wa safina na ikatangazwa kwamba safina imeisha, sasa ni wakati wa kuingia katika safina, anaanza kusimama, anawaambia ninyi wanaume mliosimama hapa, ninyi wanawake mliosimama hapa, ingieni. Kwa mujibu wa sayansi ya wakati huo, haijawahi kuonekana matone ya mvua yakishuka toka mawinguni. Kwa hivyo kwa mujibu wa sayansi imekataa. Ngojea nikwambie, ikiwa neno la Mungu litasema na sayansi ikakataa, ninakusii sikiliza sauti ya Mungu kuliko sayansi. Hujanielewa vizuri. Sayansi yaweza kukataa kwamba hili haliwezekani. Nini? Eti Yesu anaweza akatoka mawinguni, dunia hii mviringo, watu wa kule chini wakamuona, haiwezekani. Utabakia ya kwamba haiwezekani. The master of science, Mungu mwenyewe akikwambia kitu kinawezekana. Haleluya. Hawajawahi kuona matone ya mvua yakishuka. Na kwa namna hiyo wakasema mzee anachokisema ni sufuri, off point. Hana point ya kusema mbele yetu. Huyu naye mwanga tu, hana cha kufanya. Tangu lini mvua ikanyesha? Siku zote mimea yote hii inaota kwa unyevunyevu unaotoka chini. Unasemaje habari za mvua? Nuhu akaendelea kusimama pamoja na matukano, pamoja na kebehi, pamoja na maneno magumu magumu, akasimama imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawe pia nakushauri usimame imara. Hata kama jirani yako hajui unachokifanya, atakuja kujua baadaye. Haleluya, simama imara. Nuhu akasimama, ingieni, wakakataa, ingieni, wakakataa. Sauti ile ile ambayo Mungu aliitumia kwa Nuhu, sauti ile ile Mungu akaalika wanyama, ndege wa sampuli tofauti tofauti, wakaanza kuingia safinani. Hilo lingalitosha kuwa ushahidi wa kutosha ya kwamba hiki ni kitendo cha mbingu, lakini wanadamu ndipo wakacheka zaidi. Na Sister Ellen G. White nikisoma katika Christ Object Lesson akikaza juu ya jambo hili, anasema wanyama walikuwa wanaingia taratibu taratibu. Na nimejifunza, unajua waziri, unakumbuka wakati tuko Dar es Salaam wakati fulani kule Mbagala, daladala ikisimama Mbagala, samahani, Daladala ikisimama wapi? Inageuza kurudi mjini, na ni asubuhi, mnawahi kazini. Ngojea nikwambie, kuna watu wanapita madirishani. Kuna watu wanapita uvunguni kwa watu wengine, bora wakawahi nini? Siti. Na mama mmoja akatokea, alipambana kuingia, akakuta viti vyote vimekaliwa na watu, akakuta kuna siti moja, akaenda akakalia, kumbe ilikuwa ya dereva. Wanamuuliza, mama, leo ndo unatuendesha? Akasema, mimi ndo nimepata siti, tangia nimehamia Mbagala sijawahi kupata siti. Vurugu tu. Lakini pako Uingereza, naangalia Waingereza, basi likisimama kwenye kituo, yani kila mtu anaingia taratibu, anasubiri huyu aingie, mwingine afanye nini? Afuate. Nilipokuwa nikiwaangalia nikasema, hawa hawajatembelea Mbagala, wangalifundishwa somo. Sasa Mama Ellen G. White akitoa fafanuzi ya namna wale wanyama wakiingia safinani taratibu, mmoja baada ya mwingine, mnyama mwingine akiteleza kidogo, wengine wote wanasimama ili a make it, alafu anaingia ndani. Wanaenda kila mmoja kwenye kebini yake, wanatulia, wanatulia. Watu wenye akili zenye akili hawasikii maonyo ya Mungu. Wanyama wasiokuwa na akili wamekuwa wasikivu. Sitaki nikuache bila kukusomea hii nukuu. Ni vizuri ukaisikia, maana inatuhusu sana. Uzoefu wa Nuhu umekuwa uzoefu kamili leo, bila sisi kutayarishwa kusikia maonyo ya Bwana hii leo, hatutapona asilani. Anasemaje hapa? Anasema Bwana anawaita watu wake kusimama imara. Tuna kazi ya kufanya, kuandaa watu kusimama katika siku kuu ya Bwana. Ujumbe wa mwisho wa rehema unapaswa kutolewa kwa ulimwengu, ukweli kama ulivyo katika Yesu Kristo. Ndugu na dada, saa inafika mwisho. Maandalizi mawili yanatakiwa kwetu. Moja, kuwa wasikivu wa sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inapotamka, hebu tukawe wasikivu, ili usikie sauti ya Mungu ambayo watu wa nyakati za Nuhu hawakusikia. Si kwamba hawakuwa na masikio, walikuwa na masikio sana, lakini dhambi zilifanya wakawa viziwi. Dhambi zinazowatafuna wacha Mungu wengi wanaoitwa kwa jina la Bwana leo, zinazoendelea chini ya jua, zitafanya watu wengi kuwa viziwi, kutosikia sauti ya Mungu. Spika zitasema, runinga zitatamka, lakini wacha Mungu wa Bwana masikio yao yameziba. Usingizi unakuja, maana usikivu wa neno la Mungu hauna furaha na amani moyoni zaidi ya series za matukio ya runinga na ratiba zake. Leo hii hata kama ukiketi mahali mkasoma neno, uangalie watu wa familia, asilimia kubwa wamekwisha kuanza kusinzia, wengine wamekwisha off, wengine unadhani wanafungua Biblia kwenye simu, walisha kuacha saa nyingi. Usikivu wao ni kwa mambo ya ulimwengu huu, wameacha kusikia masuala ya uzima wa milele. Ujumbe huu hautasambazwa sana kwa hoja, bali kwa msukumo wa kina wa Roho Mtakatifu. Wengi wanapaswa kuandaliwa leo kuwa wasikivu wa neno la Bwana kupitia kwa mazingira bora. Sijasema mazingara, nimesema mazingira bora ya kuwepo kwa Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu ndiye atakayelainisha dongo za mioyo yetu kupokea maonyo ya Bwana.
Ninyi mmehudhuria kwenye vikao vya nidhamu za kanisa. Jamaa, umezini bwana. Sema mmeniona wapi? Ushahidi wenu uko wapi? Wakati moyo wake unamshuhudia wazi ya kwamba ametenda hilo. Nguvu itatoka wapi? Ni kwa sababu tumeacha kujishughulisha na kuweka mazingira bora ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Sikia. Ujumbe wa mwisho wa rehema utakapotolewa kwa ulimwengu ni ufunuo wa tabia ya Mungu ya upendo. Watoto wa Mungu wanapaswa kuonyesha utukufu wake katika maisha yao na tabia yao. Wanapaswa kuonyesha yale ambayo neema ya Mungu imewatendea. Haleluya. Ifike saa tunapofikia kwenye uzoefu wa Nuhu wa kusikia sauti ya Mungu, ifike saa ya kujisalimisha kwake. Na juzi tulikubaliana hapa na kufanya muadi kukutana chini ya mti. Lengo ni kukutana chini ya mti. Lakini mkakati ni nini? Mkakati ni kutafuta na kutafiti kwa bidii, kutafuta namna njema ya kutengeneza maisha ya kiroho na tayari kuandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Waadventista wa Sabato kwa namna ya kipekee wamewekwa ulimwenguni kama walinzi na wabebaji wa nuru. Kwao kumeandikwa onyo la mwisho wa dunia. Maisha yetu yatamke, maisha yetu yaonyeshe onyo, onyo, onyo. Ulimwengu unakwenda kufika mwisho. Tunapaswa kufanya matengenezo ya kweli. Nimewagombeza wacha Mungu. Uzoefu wa Nuhu unatupatia onyo hii leo ya kwamba ni vema tukafanya matengenezo ya kweli. Haya, wanyama wameingia safi saba saba, wale wasio safi wawili wawili, milango ikafungwa. Mungu akamwambia Nuhu, toa wito wa mwisho. Haleluya! Jamani, Mungu ana huruma kiasi gani kwa ajili ya maisha yetu. Toa wito wa mwisho. Nuhu akasimama akasema, ndugu na dada, tayari wanyama wamekwisha kuingia na Bwana ameniagiza nitoe wito wa mwisho. Sema hamna kitu hapo, unatubabaisha. Mungu akamnong'oneza Nuhu akamwambia, anza kuita familia yako. Mama Nuhu yuko pale, jina lake hatujapewa. Watoto wake watatu wako pale, Ham, Shem na Yafeth, na wasichana wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana walikuwa wametoka kuoa karibuni. Mungu akamwangalia Mama Nuhu akamwambia, Mama Nuhu, sasa ni zamu yako kuitika sauti hii. Ni wewe ndiwe utakayechagua kuungana nami kuingia katika safina. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto, wanaume wangapi tuliopo katika mkutano huu na wale wanaotusikiza kutoka mbali wanaweza kusimama kwa mamlaka ya pekee kuwaomba wake zao kuungana nao katika dini yao, kuungana nao katika safari ya uzima wa milele? Je, mke wako atanyanyua mguu wake aseme, mme wangu, ninaunga mkono kabisa juu ya Mungu unayemsema, nimemfahamu na nimemuona katika maisha yako. Je, kuna huyo? Maana kati ya watu wawili na zile kuta nne zinavyowazunguka ni lazima mtafute kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na ndipo mnapoweza kufahamiana kwa karibu sana. Mama Nuhu kwa ufupi akanyanyuka akasema, mume wangu mzee Nuhu, ninatambua Mungu wako kupitia kwa maisha yako, ninaungana pamoja nawe. Haleluya. Usidhani Biblia inaposema Nuhu aliingia safinani na mke wake na watoto wake na wakwe mlima au wakwe lima au wao. Unafikiri ilikuwa rahisi? Hapana, ilikuwa kila mmoja aamue kuungana na huyu. Ndipo akamaliza, Nuhu na mke wake wamesimama wanawaangalia watoto wao, Shem, Ham na Yafeth, wanetu. Mnamjua Mungu tuko tunamwabudu siku zote, ametuambia tutapona humu ndani. Je, mko tayari kuungana pamoja nasi? Shem, Ham na Yafeth wakawaangalia wake zao kwa upendo, wakawaambia anachokisema baba ndicho ambacho amekuwa akitufundisha siku zote. Kuna ukweli, Mungu wake amemwambia tutapona humo ndani. Tafadhalini twendeni tuungane naye. Watoto wako wanaweza wakaungana nawe kirahisi hivyo? Maana taarifa nilizo nazo, kuna watoto huwa wanatandikwa siku ya Sabato ili wawahi kanisani, na moyoni wanasema ninakwenda kanisani nikiwa mdogo hivi, siku nikiwa mkubwa nitaliacha kanisa lao. Kuna upendo mkubwa kiasi hicho cha watoto kuungana nasi. Biblia na Roho na Nabii vimekubaliana ya kwamba dini ya Nuhu na mke wake ndiyo dini ambayo watoto walielewa na kuishi maisha matakatifu. Kuna akina baba na akina mama hapa ambao maisha ya nyumbani sio ya kanisani na ya kanisani sio ya nyumbani. Na taarifa na mzee mmoja wa kanisa, samani wazee wa kanisa mliopo hapa na mimi mzee mwenzenu, nikieleza kitu na maanisha. Mzee alikuwa anaendesha Kosovo nyumbani. Nimesemaje? Kosovo ni nini? Ugomvi. Na siku ya Sabato hiyo alimweka ngumi mke wake, nundu ikatoka namna hii. Mama akasema kanisani lazima niende. Alifanyaje? Akadesign kilemba. Vilemba hivi vina mambo. Naam. Sio cha kwako mama nani, samani tuheshimiane. Nazungumzia kilemba cha huyo mama siku hiyo, mzee wa kanisa. Akakifunga vizuri, alafu kwenye nundu alipovimba pale ndipo akafungia fundo. Kwa hiyo ikawa style. Kaja kanisani, maskini wa Mungu. Ile wanaimba moyoni, wahubiri wanapanda, mume wake ndiye mhubiri wa siku. Kwaya imemaliza kuimba, mzee anasimama, somo la leo, upendo kwa vitendo. Naam. Mama nani akasema, hui, nimekwisha leo. Hubiri likaendelea. Mama akaondoka akarudi nyumbani. Mzee bila kusoma dalili za nyakati akaendelea, watoto wetu tuwapende, tuwaheshimu, mazingira yao tuyaweke safi. Kumbe yule mzee ni aina ya wazee, akitokea sebuleni watoto wote vyumbani, anabakia mke wake, na paka naye akiangalia anasema hapa sio pa kukaa, anachukua laidoni. Wazee wa sampulio ndo aliyekuwa na ubiri hapo. Mtoto wake wa darasa la 5 akasimama, maana mama alishafyonya akaondoka. Mzee ameendelea, mtoto wa darasa la 5 naye ameghadhabika, akasimama mbele ya kanisa akasema, wadanganye wao. Nuhu kwa uzoefu wa mambo ya kiroho alionyesha msimamo bora wenye mwelekeo sahihi kwa watoto wa familia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alichofundisha ndicho alichoishi. Uzoefu wa Nuhu umetuingiza mahali sahihi. Ndugu na dada, naomba nimalizie jambo dogo hapa. Nimeona signal ya kwamba muda wetu umetuacha, lakini naomba nikwambie hivi. Saa ikafika yenye mtihani mgumu kuliko mitihani yote.
Mtihani mgumu Sister White anautangaza kwa mzee Nuhu. Baada ya kuingia kwenye safina, mlango ukafungwa na mkono usioonekana. Hakukuwepo na teknolojia wanaita nini, automatic milango, ukifika unafunguka unajifunga kwa signal tu, lakini mlango wa safina ulifungwa kwa mkono usioonekana. Mhubiri mmoja wa Kimarekani nilimfurahia sana, aliweka kibwagizo hiki nikakifurahia nacho pia. Akasema hivi, kulikuwepo na mzee mmoja hana meno yaliyoenea. Anamwambia Nuhu, titaona kama mlango utafungwa. Amesemaje? Mwalimu Manyonyi, wale jamaa zetu wa Tanga. Titaona kama mlango utafungwa. Sasa mimi nikamsikiliza yule mhubiri, huyo mzee umemtoa wapi? Akasema we nyamaza tu, hivi navyo Biblia haiwezi kaandika kila kitu, lakini unaweza ukapiga picha kulikuwepo na mzee wa sampuli hiyo. Nikasema mimi ningekuwa nyakati hizo nipo, ningemtokea huyo mzee kwa nyuma, nikamweka katafunua. Unajua kuna wengine mbinguni hawataenda kilele mama, lazima wachangamshwe. Titaona kaa mwango. Titaona kaa mwango? Wazo la kwanza lilonijia mimi kwenye hiyo story, nikasema mzee umekosea. Huwa hatusemi titaona kaa mwango utafungwa ukiwa nje, kaa ndani. Hamjanipata vizuri hivi na watu kweli hapa ndani? Kaa ndani, alafu sema titaona kaa mwango utafungwa. Maana bila shaka utafungwa tu. Haleluya. Ikiwa una aina fulani ya mashaka na kanisa la Waadventista wa Sabato, mashaka yako yafanyie ukiwa ndani. Naam? Naam? Ukiwa wapi? Ndani. Yaani usikae nje ukasema titaona kama mlango utafungwa. Kweli mlango ulifungwa, yule babu akasema kweli umefungwa. Lakini kafungiwa wapi? Nje. Ngoja nikwambie, yawezekana maswali yako yote hayajaisha kuhusiana na kanisa hili, mahali ambapo tulipo baadhi yetu na marafiki zetu ambao mmekuja, mmechagua kuwa pamoja nasi, asanteni sana. Hili ni kanisa la Mungu aliye hai. Usiseme titaona kama mlango utafungwa ukiwa nje. Wewe ingia wapi? Ndani. Mlango ulifungwa. Kweli umefungwa. Roho ya Nabii inasema tangia siku mlango ulipofungwa, mtihani wa Nuhu, uzoefu wake ulikuwa na mitihani pia. Maisha ya kiroho hayaendi lele mama, yana mtihani kila siku. Tangia mlango umefungwa ilichukua siku 7, 7 solid days. Tangia mlango umefungwa mpaka tone la kwanza la mvua kudondoka chini. Ndipo Nuhu akasema, hivi niko sahihi au? Na mle ndani wanyama wanaendelea kula akiba ya vyakula vilivyowekwa, wenye kususu wanasusu, wenye kupupu. Naam? Si lugha ya kanisani? Asante sana. Harufu ikawa imesheheni kwenye safina. Bado safina iko chini, mvua haijaanza kunyesha. Wenye kebei wameshaanza kuizunguka safina, utatoka tumo. Zilipofika siku 7 zenye mtihani mkubwa kwa Nuhu, tena hata watoto wake wanakuja kumwambia, baba, Mvua yenyewe haijaja, si uache tutoke hapo nje tu tupunge upepo. Mzee Nuhu akiwakazia macho makavu anawaambia, wanangu, asanteni sana kwa wazo zuri. Ndio, humu ndani mna harufu, humu ndani hampendezi, humu ndani mna hiki na kile na kile ambacho hakiwatii moyo sana. Naomba niwatangazie ya kwamba hiki ndicho chombo ambacho Mungu ametamani kutuokolea kwacho. Haleluya. Ninaomba nitangaze pia, waweza kuwapo katika kanisa lako wanakusema vibaya, wanakutamka ndivyo sivyo, wanakusingizia wakati mwingine, kunaonekana kana kwamba kuna utusitusi katika kanisa. Unaanza kuwa na mashaka ya kwamba je, ni kweli hili ni kanisa la Mungu? Naomba nikutangazie mchana kweupe mapema kabisa ya kwamba wafanye watakachofanya, hili ni kanisa la Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Hili ni kanisa la Mungu aliye hai na ni chombo cha pekee ambacho Mungu amechagua kuokolea wanadamu. Ndio maana wito wa mwisho wa Nuhu ilikuwa watu waingie katika safina. Wito wa mwisho kwa ulimwengu hii leo ni kuwakaribisha wacha Mungu waliopo kule waingie katika kanisa la Mungu, ili mlango utakapofungwa tuwe ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo inasemwa hivi, ndugu na dada, tuamke kutoka katika usingizi wa kiroho. Haleluya. Tujitenge na mambo ya ulimwengu. Ndio tuko katika ulimwengu huu, lakini tujitenge na mambo ya ulimwengu na uovu. Tujazwe basi na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi ya mwisho tulionayo katika kuonya ulimwengu. Ishi maisha matakatifu yanayomdhihirisha Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa ulimwengu tunautangazia ulimwengu, tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni kwake enyi watu wangu, wala msishiriki dhambi zake. Mwogopeni Mungu, mpatieni Mungu utukufu, mpokeeni Kristo na kutii amri zake, mtubu kuwa saa ya hukumu imefika. Wangapi wanasema Yesu tusaidie? Haleluya, haleluya. Mbona unashusha mkono kabla sijakutajia baraka? Bwana aushike mkono wako. Usikatishwe tamaa, wala usikate tamaa. Tiwa moyo kuwepo katika kanisa la Mungu. Roho wa Bwana akaweze kuwa kwa wingi ndani yako, uweze kuwa mshindi hata sasa. Yesu atakapokuja tumshangilie. Kwa nini usisimame tunapokwenda kuomba? Yesu anasema, wewe kesha na uje mwanangu, alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa ali Bwana, nimeona uwezo wako tu, waweza takasa mioyo michafu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa Kitu chema kudai neema, hivi nitafua mavazi kwa damu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Ninaposimama juu ya mawingu, taji nitaweka miguuni pa Yesu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Natamani kuomba na mtu mmoja katika mkutano huu mkubwa ambaye amesikia sauti ya Mungu na amesema, sitamani kufungiwa mlango nje ya safina la kanisa la Mungu katika saa ya mwisho. Amegundua kimsingi ya kwamba hayupo vema katika maisha ya kiroho. Yawezekana ushirika wake ulishapotea. Yawezekana hajawahi tena hata kubatizwa katika, lakini anatamani. Ndio tulikuwa na ubatizo hapa jana mkubwa kabisa, lakini bado mipango yaweza kufanywa kwa ajili yake. Yupo mmoja kwa ibada hii, anatamani asifungiwe nje. Na mchungaji Matekere, wote wawili wachungaji wenzangu waniunge mkono hapa tunapoombea watu hawa. Anatamani asifungiwe nje na yupo kwenye mkutano huu. Usiangalie kulia wala kushoto. Unatamani kutengeneza we na Mungu wako ya kwamba siku itakayotayarishwa na mchungaji Matekere wa kanisa hili kwa ajili ya ubatizo wangu niweze kubatizwa. Je, upo miongoni mwetu? Nyosha mkono kabla mchungaji Matekere hajaomba. Upo mahali fulani? Asante, Mungu akubariki sana. Kwa nini usitembee kuja? Tembea tu njoo. Tembea tu njoo. Tembea tu njoo. Praise team. Praise team, endeleeni na chorus. Bwana akubariki. Karibu. Asante. Kwa nini usijiunge na hawa marafiki? Umekuja leo mara ya kwanza. Unatamani usifungiwe nje. Tembea tu njoo. Mipango itafanywa kwa ajili yako. Bwana awabariki sana. Tembea tu njoo. Mungu kukuacha hai hata leo ana sababu maalum na makusudio yake yatafanyika. Tembea tu njoo. Njoo jiunge na watu wa Mungu hao. Kwa nini ufungiwe nje? Mungu akubariki sana. Tembea tu njoo. Asante sana. Tembea njoo. Tembea njoo. Mungu akubariki sana. Asante sana. Umechagua jambo jema. Umechagua jambo jema. Mungu akubariki sana. Tembea tu njoo. Tembea tu njoo. Usiangalie kulia wala kushoto, wewe njoo. Njoo tu kwa Yesu. Mungu akubariki sana mama yangu, asante. Tembea tu njoo. Asante sana. Kwa nini ufungiwe nje wakati mwito wa pekee umekuja mbele zetu? Mungu akubariki sana brother, asante. Tembea tu njoo.
Tembea tu, njoo. Dhambi ilitia aliondoa. Bwana wabariki sana. Wabatizwa, geukieni kwangu, geukieni huko. Nataka niwatangazie wazi, maamuzi mliyoyafanya ni maamuzi ya mtu mwenye akili zenye akili. Kwa nini ufungiwe nje? Mungu amekuweka kuwa hai hata leo kwa kusudio maalum. Mungu akubariki sana. Katika mkutano huu kuna wengine wanasema tunatamani tupate nguvu za kiroho, tutembee katika maisha makamilifu, tusije na sisi tukafungiwa nje japokuwa tuko ndani ya kanisa. Maana kuwepo ndani ya kanisa haijasaidia bado. Waweza kuwepo ndani ya kanisa ukafungiwa nje. Yule kijana mkubwa juzi jana tuliona ya kwamba alikuwa ndani lakini bado hajaokolewa. Yule wa nje akaja akaokolewa, yeye akabaki. Unatamani nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa nini usinyoshe mkono juu wakati wachungaji wanaomba? Nyosha mkono wako juu. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Mchungaji Matekere, utaanza na senior utamalizia.
Basi tuombe. Asante Baba yetu mwema kwa ajili ya hotuba na ujumbe wa mchana wa leo. Katika miisho ya hubiri ya mchana wa leo Baba, mtumishi wako ameita watu wako. Kundi hili zuri limekuja mbele zako. Wametoa maisha kwako Baba, wanatamani kuzaliwa kwa mara ya pili kwa njia ya ubatizo. Mwenyezi Mungu, kabla ya tendo lile la kuwekwa majini kuzamishwa, Roho wako Mtakatifu awabatize kwa moto.
Amen.
Hatimaye Baba, wakifikia hatua ya kuzamishwa majini, uwe ni udhihirisho ya kwamba tayari wamekubalika machoni pako. Hata wengine ambao Baba tulipata zamani, tunaomba utusaidie, tusije siku moja Baba tukafungiwa nje japo tumo ndani ya kanisa lako hili.
Kweli.
Maana wengine Baba tumesafiri kwa muda mrefu, tuna magomvi Baba, wengine tuna dhambi mbalimbali. Tunaomba Kristo wa neema msamaha mchana wa leo, tangazie ushindi katika hotuba hii Mungu wa mbinguni.
Amen.
Bariki mchungaji, askofu wetu mkuu, yeye na nyumba yake ukambariki Mungu wa mbinguni, pamoja na watendakazi wenzake wote. Tubariki Bwana kwa ajili yake, jimbo letu pia likabarikiwe lote. Mtumishi wako anapokwenda kuomba pia, Baba, unganisha maombi yetu pamoja yetu. Amina.
Amen. Muumbaji wetu, Mungu wetu, Mfalme ishiye milele, tunaendelea kutoa shukrani za pekee kwa vile ambavyo unaendelea kutawala.
Amina.
Amani yako tunaomba iendelee kutawala katika dunia hii na katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amen.
Kwa maana kwa kuwapo kwa amani, kazi yako inaendelea na mikutano mitakatifu inaendeshwa. Kwa jina lako litukuzwe.
Amen.
Endelea kusimamia viongozi hasa katika kipindi hiki cha fukuto la uchaguzi. Wewe simamia amani, kila kitu kabla na baada ya uchaguzi, mambo yote yafanyike chini ya uongozi wako.
Amina.
Pamoja na hao waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, angalia mikono ya wana binti zako iliyonyoshwa kwa ajili ya kuomba nguvu za Roho Mtakatifu ziwe ndani yao. Bwana, pokea kila mmoja.
Amina. Amen.
Ahadi yako ya pekee uliyoitoa kwamba nanyi mtapokea nguvu atakapowajia huyo Roho Mtakatifu ndani yenu. Bwana, tunaomba Roho Mtakatifu atawale ndani yetu, atupatie nguvu za kushinda maovu, atupatie nguvu za kufanya kazi yako, atupatie nguvu na imani na matumaini ya pekee Kwa ajili ya kusubiri ujio wako, ili siku utakapokuja Bwana tuseme huyu ndiye Bwana wetu tuliyemngoja.
Amina.
Kwa hiyo katika kutano hili tunajiweka mikononi mwako Bwana, kiomba uendelee kuwa pamoja nasi. Neno lako lilolitoa liendelee kuwa mbegu njema ndani ya mioyo yetu, na Roho Mtakatifu aendelee kulifafanua zaidi, tuwezeshe kujitoa kikamilifu tunapokuwa ndani ya safina Bwana, tusitoke. Kuna wengine bado hawajaingia, wanapoona changamoto mbalimbali hata wanakuwa na mashaka. Tunaomba Roho Mtakatifu anong'one kwa kila mmoja na kumwezesha kuingia ndani ya safina yako. Tawala kwa kila jambo. Napofikia hitimisho la mikutano hii, Bwana azidi kutubariki. Yote yatendeke chini ya maongozi yako, kwani twaomba na kushukuru kwa jina lako Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.